Jambo la kwanza, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia uwepo wangu katika tumbo la mama yangu kwa muda wa miezi 9 na hatimaye kuzaliwa pasina mapungufu ya kimwili na kiakili. Kisha pia nimshukuru mama yangu na kumpatia hongera ya kutojutia uchungu wa kunizaa mimi, bali alifurahia. Alinizaa kwa uchungu, lakini hakujali hilo. Alinilea kwa taabu na shida, na mwisho akanihusia. Katika vitu ambavyo sitokaa nikavisahau katika maisha yangu wakati nipo na mama yangu ni wosia aliyoweza kunihusia. Aliniambia, mwanangu, maadui zako wanatamani sana kuiona huzuni yako, na maadui zako wanachukia sana kuiona furaha yako. Daima unapoamka asubuhi, ikiwa uso wako unaonyesha huzuni, ujue ya kwamba ni furaha unaitengeneza na kuikuza kwa maadui zako. Hivyo mwanangu, ninakuhusia ya kuwa daima hata ungali na huzuni katika moyo wako, basi hakikisha sura yako inaonyesha uso wa furaha. Hii itakuwa ni mkuki wenye ncha kali juu ya maadui zako. Kama kuna kitu ambacho maadui zako huumia ni pale wanapoona na kufanyia hasad na chuki, lakini bado wewe unadumu kuwa na furaha. Mwanangu, si kila unayemuona barabarani anatabasamu ukafikiri anaishi maisha ya amani na furaha, bali wengine huonyesha tabasamu lile ili kuiliwaza mioyo yao na kumwonyesha adui kwamba yote anayemfanyia yeye hayamsumbui. Furaha na tabasamu ni kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya wewe mabaya yasiweze kuongezeka kwako. Mwanangu, tambua ya kuwa furaha na tabasamu ni vitu viwili tofauti. Furaha asili yake ni moyoni na tabasamu ni katika lipsi za mdomo wako. Lakini tabasamu linaweza kufanya ukawa na furaha, kwa sababu utakapomwona adui yako anaumia, hiyo itakuwa ni furaha kwa upande wako. Lakini ukaonyesha huzuni iliyotawala nafsi yako ama moyo wako, ukaionyesha kupitia tabasamu, kupitia kinywa ama kupitia uso wako, hii itamfanya adui yako azidi kufurahia. Mama yangu alinihusia hayo na kamwe sitokaa nikayasahau. Popote pale ulipo mama yangu, ninakutakia kheri na baraka na shukrani za dhati. Nasema sina cha kulipa zaidi ya kuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika mambo yako na akuongoze katika haki. Ndugu yangu, kama na wewe unampenda na kumjali mama yako, sema amin. Usisahau kucomment chini, kulike na kushare video hii ili mradi kila mmoja iweze kumfikia kama una muhendo na kumjali mama yako. Jina langu naitwa Hudhud. Naweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0672 930 143. Usisahau kusubscribe.